AmberLulu amekuwa akijaribu kutoa shukrani kwa watu wote ambao waliweza kufanikisha baby shower yake kufanyika vizuri kabisa. Mastaa kwa maana waliohudhuria, lakini marafiki zake pia ambao walikuwepo kwenye siku hii. So ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram sasa hivi utaona namna ambavyo anapost hizo picha za siku ya tukio lenyewe na akiendelea kuandika maneno kama ni sehemu tu ya kuwapa asante ama kuwashukuru wote ambao walienda kumpa support kwenye baby shower yake. Sasa miongoni mwa posti ambazo ameziweka leo pia ni posti ambayo inazungumza kuhusiana na nani baba wa mtoto. Unafahamu maneno yamekuwa mengi huko mtandaoni, watu wakisema kwamba Majani P-Funk ndo baba mzazi wa huyu mtoto na vitu vingine kama hivyo. Na hata AmberLulu mwenyewe aliweka wazi kwamba amepigiwa simu na P-Funk pamoja na mkewe, simu ya vitisho, akitishiwa na mambo mengine kama hayo. P-Funk naye unakumbuka jana ali-react kidogo kwenye comment ya shabiki ambaye alikuwa anamuuliza kuhusiana na haya maswala ya yeye kumpa mimba ama kumpa ujauzito AmberLulu. Sasa leo Amber ameweka posti kwenye Instagram yake ndani ameandika pia naombeni ifahamike kwamba Majani sio baba wa mtoto wangu, ni mtu ninayeheshimiana naye sana, pia ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Pia hii inaleta shida upande wangu na kwake pia, ana mke wake na watoto wake. Pia mimi na baba wa mwanangu, naomba ifahamike hivyo, hahusiki na chochote katika hili, maana naona mambo yamekuwa mengi sana, suni mtamjua muhusika. So anaweka hii posti ambayo ameifunga comments kwa sababu hataki pengine watu waweke maoni yao kwenye hii, akieleza kwamba P-Funk Majani hahusiki na huu ujauzito, ila ni mtu ambaye anafanya naye kazi na wanaheshimiana sana. Na anasema kwamba hizi stories za kwamba P-Funk ndo amehusika ama P-Funk ndo mwenye huu ujauzito zimekuwa zinaathiri pande zote mbili, upande wa kwake AmberLulu kwa maana ya yeye pamoja na huyu mzazi mwenzake ama Baba Kijacho, lakini upande wa P-Funk na mke wake pamoja na familia yake kiujumla, au sio? So ameamua kuweka wazi hii kwamba P-Funk hahusiki na lolote lile kwenye huu ujauzito.
Hivi ishawahi kutokea siku moja kwenye maisha yako ukasingiziwa kwamba Chris bana, yule binti mjamzito ndo ile mimba ni ya kwake?
Mimi sina mambo mengi sana, kwa hiyo hata kusingizia sijawahi, na ni ngumu sana kwa mtu kama mimi kusingiziwa kwa sababu sina mambo mengi. Yaani mambo yangu sio mengi, au sio?
Kwa watu wa kusingiziwa she.
Sijawahi. Labda maybe naweza nikapata wa kwangu mwenyewe halisi, sio wa kusingiziwa tena au.
Sio mchezo. Unajua hakuna kitu kinaumiza hasa kwa mwanaume kusingiziwa labda ujauzito ni wa kwako alafu sio wa kwako, inakuwa sio sawa. Na hii imekuwa ni issue kubwa sana ambayo kiukweli watu wengi wamekuwa wakizungumza mtandaoni, na mara nyingi Instagram, mzee asikwambie mtu, vingi vinaanzaga huku, watu wanaanzisha bwana kuna hiki na hiki, lakini pia unaweza ukakataa. Mengi yametokea, unakuta kuna mambo yanaanzishwa alafu watu wanakataa, alafu mwisho wa siku inakuwa ni kweli. Lakini pia kuna mengine ambayo yameanzishwa alafu inakuwa ni uongo. Kwa mfano AmberLulu mwenyewe ilianza mtandaoni kwamba AmberLulu ni mjamzito, yeye mwenyewe alikataa, unajua. Akawa anaficha ficha, anapinga pinga, lakini mwisho wa siku imekuwa wazi na tumeona kabisa ni mjamzito. Mfano mwingine Tunda, tunaona watu wanamwambia ni mjamzito, yeye afanyeje? Anakataa. Kwa hiyo mara nyingi Insta mambo yanaanzaga mdogo mdogo, unakuta hivyo inakuja kuwa kweli, lakini pia inakuja inakuwa sio kweli. Kwa P-Funk naona kabisa ni jambo ambalo wengi wameshangaa, lakini pia hapa anasema kwamba wanafanya kazi. Wanafanya kazi kwa engo ipi? Labda kuna ngoma amerekodi pale Bongo Records au nini? Yani hapo ndo sijaelewa ukaribu wa AmberLulu na P-Funk kwenye kazi ni upi. Lakini kama ulifuatilia story ya jana ambayo aliweka Sky, AmberLulu alisema kwamba alipigiwa simu, unaona zile ya vitisho. Kwa hiyo kwa nini apigiwe simu ya vitisho? Unaona kabisa hapo kuna mambo mengi ambayo pengine watu wengi hatuelewi hili swala limekaaje na kwa nini pengine watu wamzungumze Majani katika issue kama hii. Kwa hiyo kiukweli tuheshimu mawazo ya wote wawili. Mawazo ya AmberLulu kwa kile ambacho amekiandika hapa kuna haja ya kuheshimu, lakini pia hata kwa upande wa P-Funk pia kuna haja ya kuheshimu. Na naamini kila mtu anaweza akazungumza la kwake, akasema hiki akasema hiki, lakini mwisho wa siku wahusika wenyewe ndio ambao wanazungumza ukweli. Kwa hiyo ni issue ambayo kiukweli tutaona. Amesema hapa atamuonyesha baba wa mtoto. Kwa hiyo hili kukata utepe wa hili inabidi AmberLulu amuonyeshe tu muhusika mwenyewe, watu wanyamaze.
Yeah.
Sawa, wewe una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.